Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Leo ndugu zangu wa chaneli yangu wa Sultan Online TV mnaonifuatilia, basi na wale ambao bado ndio kwanza umenani, basi usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo ili tuweze kuwa sambamba katika masomo yetu tutakayoyaendesha siku hadi siku. Leo tutaangalia siri ya aya miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, inapatikana katika surati al-Fatha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tutatazama aya hii katika kupata mafanikio, utatuzi wa shida mbalimbali, kuziepuka hasadi, lakini vile vile kunyanyuka kiuchumi, kutumia njia hii endapo kama unakosa mvuto katika upande wa biashara zako kadha wa kadha, basi utatumia njia hii haswa. Ufanye usiku wa saa 8. Usiku wa saa 8 utashika udhu wako vizuri, kisha baada ya hapo utaswali qadhahul haja. Kisha ukishamaliza kusali, kisha utakaa kitako, utafanya istighfari mara 313. Ukishafanya istighfari mara 313, kisha utamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah mara 300, mara 313. Kisha baada ya hapo utamtaja Mtume, utamtakia rehema Mtume mara 313. Kisha baada ya hapo utasoma aya hii iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mara 313 kwa muda wa siku 3, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii siri nimekupa ndugu yangu, ukiitumia vyema ndani ya siku zako 3, majawabu utayapata bila tabu yoyote, mafanikio utayaona bila tabu yoyote. Hii siri ni nzito. Aya hii ukiitumia ndani ya siku 3 kwa idadi hii niliyokuambia, kuna siri kubwa imepatikana ndani yake hapa. Wallahi utatatua shida mbalimbali, lakini utaziepuka hasadi tena mbalimbali, utanyanyuka katika tabaka ya uchumi wako, katika biashara yako, katika kazi zako, na kama uko ofisini utaheshimika katika upande wa wafanyakazi wenzio na mabosi zako, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, hii njia nimekupa, itumie vizuri, wallahi utakuja kumshukuru Mwenyezi Mungu na utasema kweli kabisa, Sheikh Sultani, njia ulionipa ina mafanikio. Sitaki kusema sana, tumia njia hii alafu kisha naomba komenti yako hapo chini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Komenti yako, hii njia ulipoitumia umepata mafanikio gani? Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.